Aliua Chris Msando, hatujasahau. Ama nafikiri Uhuru Kenyatta aliua Jacob Juma, hatujasahau. Ama nafikiri hiyo tulisahau, hatujasahau ndugu zangu. Mambo ya one term, jinsi Kaluma alisema, mimi pia narudia kama kijana mdogo, hatutaki kusikia one term Luo Nyanza na hatutaki kusikia one term Western Region, kwa sababu hii one term inatuletea faida gani? Kiongozi wa one term ni Uhuru Kenyatta. Amejenga nini Western ambayo anaweza kumbuka? Ni barabara ngapi amejenga? Bridge ngapi amejenga? Eh? Shule gani amejenga? Hospitali gani amejenga? Soko gani Uhuru Kenyatta amejenga? Na yeye ndio kiongozi wa one term. Yeye ndiye anapeana pesa kutufuruga kule Western, yeye ndiye anapeana pesa ku... Wacha tu support serikali ya two term kwa sababu maendeleo. Ukienda Busia utapata pale Dogoe Bridge inaunganisha Busia na Siaya County. Inaunganisha tena inaunganisha Budalangi na Bondo constituency. Sasa mtu anakuambia sasa upige William Ruto ambaye anajenga Dogoe Bridge. Uhuru Kenyatta amekuwa hizo miaka zote. Kwa nini hakutujengea hiyo Dogoe Bridge ambayo inaunganisha Siaya na Busia? Then sasa hii ujenzi inaendelea. Then mtu anakuambia upige William Ruto teke. Sisi tunasema Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma, simama kidete. Mtu anataka one time aende kwa Uhuru Kenyatta kule Gatundu. Sisi one time hatutaki. Sisi tunataka two term na maendeleo. Na baadhi ya viongozi pia kutoka Luo Nyanza, si wote wanarudi two term, wote tutawasafiri kwa sababu maendeleo ya Uhuru Kenyatta. So mtu asikuja hapa kulaumu Opondo Kaluma alifanya. Opondo Kaluma ni kiongozi wetu. Opondo Kaluma hako na haki yake. Hatuwezi kubali kuvuruga Homa Bay kwa manufaa ya Orengo. Hatuwezi kubali kuvuruga Homa Bay kwa manufaa ya Uhuru Kenyatta. Therefore, let us support viongozi wetu. Opondo Kaluma, mtu ambaye anakulaumu aende laumu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alituua, aliua Babu Pendo, hatujasahau. Uhuru Kenyatta aliua Chris Msando, hatujasahau. Ama nafikiri Uhuru Kenyatta aliua Jacob Juma, hatujasahau. Ama nafikiri hiyo tulisahau. Hatujasahau ndugu zangu. Kwani Jacob Juma hakuwa Mluya? Msando hakuwa Mjaluo? Babu Pendo hakuwa Mjaluo? Then nini mnataka kutuambia sasa hii ati William Ruto anaua watu? Nyinyi mnafikiri tumesahau? Hatujasahau ndugu zangu. Hatujasahau Chris Msando ameuliwa akakatwa viganja zake kwa sababu tamaa ya uongozi wa Uhuru Kenyatta. Ni nani Ruto aliua wakati wa uchaguzi? Hakuna mtu alikufa. Ni commission gani ya IEBC alikufa kwa William Ruto 2020? Hakuna. Kwa Uhuru Kenyatta Msando amekufa. Kwa sababu gani? Tamaa ya uongozi ya Mlima Kenya. Sisi tunasimama na Peter Opondo Kaluma. Tunasimama na wale viongozi wetu. So kama kiongozi wetu ambaye anataka kusutumu Opondo Kaluma, aende asutumu mama yake. Awachane na Peter Opondo Kaluma. Opondo Kaluma ni kiongozi wetu, ni Homa Bay Town. Huwezi leta vurugu kwa constituency ambayo mtu amehangaisha kutafuta maendeleo kwa William Ruto. Then unataka kutukorofisha, then useme tu sisi tuko hatuko sawa. Sisi hatuko one term, na one term ukileta Luo Nyanza my friend ni noma. Itakuwa ngumu zaidi ndugu zangu. Tuachane kudanganyana my friend. So Peter Opondo Kaluma, shikilia hapo. Mtu anataka one term kwa Uhuru Kenyatta, kwa mlango yake, kwa Kenyatta family. Si kwetu. Hakuna kitu atufanyia. Odinga aliyopea Kenyatta kiti wakakwamia. Kitu ambacho Kenyatta alifanya, Kenyatta aliua Wajaluo Kisumu. Hatujasahau ndugu zangu. Hatujasahau, lazima tumkumbushe Uhuru Kenyatta. Baba yake aliua Wajaluo Kisumu. Hiyo hatujasahau. Yeye mwenyewe akaua Baby Pendo Kisumu. Sasa, alafu nataka kutuambie nini? Sisi na William Ruto tunasimama na William Ruto kwa sababu Ruto alifanya Raila Odinga amekuwa prime minister. Ruto huu mmoja amesimama na sisi. Saa hii watu wanapanda kwa sababu pembejeo, mbolea ya bei nafuu. Kwa sababu gani? Ruto ako na idea ya kuinform ama kutransform Kenya. Bottom up, tunaona manyumba mazuri, masoko mazuri, kila kitu inafanywa. Then saa hii mtu anatuambia one term maendeleo iko. Tuta ya maendeleo inafanyika. But wanaimba kwa sababu gani? Mjaluo anapewa maendeleo. Cha ajabu ya mwisho ya kwamba senator huyu ambayo kazi yake ni one term na chama cha DCP. Ukiangalia Methu alisema wazi ya kwamba shida yao kubwa ya kwamba William Ruto anapeleka maendeleo wapi? Luo Nyanza. Na hatukumchagua William Ruto. Hivyo ndiyo alisema. So shida ya Mkikuyu na sisi ama baadhi ya Wakikuyu, si Wakikuyu wote, viongozi wachache ya DCP, shida yao ni moja, ya kwamba wao wanapiga Mjaluo kwa sababu gani? Wanapiga Ruto kwa sababu gani? Ruto anafanyia Mjaluo kazi. Ruto anafanyia Mluya kazi. Sasa wamenunua Sifuna, wamenunua Tembea, wanafikiri sisi ni wajinga. My friend, Methu, sisi sio wajinga. Huyu Ruto anamaliza miaka 10. Akimaliza 2029 tunaleta bill ya ile Senator Cherargei, lazima apewe bonus ya miaka 4. 14 years ikuwe draw na Kenyatta. Hakuna mchezo raundi. Kama mtaki ameni Kenya, but Ruto iko hapa. Ruto atoki leo, atoki kesho, atoki kesho kutwa, atoki mtondogo. Ruto milele, Ruto long term. Hapo ndio tuko. So kama uko shida na kwamba Ruto anafanya maendeleo kwa Mluya, Hiyo ndio shida yako na William Ruto, hama. Sisi tunalipa ushuru. Tumekopa ushuru, pesa imekopwa na Kibaki ya Thika Road tumelipa. Ni nini Kibaki alitujengea ya muhimu? Hakuna. But wakati tunawajengea Thika Road mko sawa. My friend, sisi tuna support William Ruto. Lazima tupiganie haki yetu kama sisi. Maendeleo ambayo Ruto analeta sasa, ukiangalia kama ile nuclear ya Siaya ambayo Mheshimiwa Waziri Wandayi ameshikilia, unapata kina Orengo wanapinga na walikuwa wakati Raila Odinga na walikubaliana na kwamba itajengwa wapi, Siaya County nuclear. Sasa Wandayi akishikilia, wanaanza kupiga Wandayi. Ndugu yangu, nataka kusema kwamba wale viongozi iliwachwa kwa serikali, haswa Mheshimiwa James Wandayi, tunataka hiyo stima vile ameanza tusonge mbele, kwa sababu megawatt kama megawatt ya stima iko chini, kama ile Odino kama iko 10 sasa imepelekwa 35. Kwa sababu gani? Wandayi. Ile ya Migori, eh? So hizi zote ikiongezwa megawatt, stima itakuwa inapotea Western Region. The reason why stima inapotea Western Region kwa sababu gani? Megawatt ya hizi stima iko chini. So sisi tuna support viongozi wetu kama kina Wandayi kwa sababu hizi megawatt ya hizi ya stima ikiwekwa Odino, iwekwe ile ya Muhoroni, hizo zote ikiwekwa pamoja, sisi tutakuwa na stima. Ile ya Gogo ya Migori pia ikiongezwa ilikuwa 5, ikipelekwa 25 megawatt itakuwa na stima, na hiyo ndio kitu Wandayi anafanya. Then mtu anapiga kelele, oh, sasa tangu Wandayi aingie, Wandayi hajafanya kazi. Unataka kuja oshe vyombo zenu ujue anafanya kazi? Enda uangalie megawatt ya Odino ilikuwa ngapi, ndio ukuje utupigie kipindi Wandayi afanye kazi. Then ucompare saa hii nini Wandayi amefanya, ame increase megawatt ya Odino. Haya, enda Gogo ilikuwa chini sijui 510, saa hii imekuja wapi? 25 megawatt. Hiyo ni kazi gani Wandayi? So hiyo megawatt ndio itafanya tukuwe na stima yenye ipotei, tukuwe na stima ya kutosha. Tunaweza kuwa na stima lakini nguvu ya umeme iko chini, lakini kama tume increase megawatt ya Odino, megawatt ya Gogo, tutakuwa na stima ya kutosha. Wacha tu support viongozi wetu. Hii siasa ya fitina, siasa ya projo hatutaki.